Niambie kwanza kuhusiana na Harmonize kudaiwa milioni 150 kwenye ile nyumba, ni kweli au story imekaje?
Sisi tunatoaga kitu ambacho kipo kweli. Sisi tulifuatwa na yule mzee. Yule mzee ndio unajua mtu mzima, mtu kama yule useme kwamba anatafuta kiki ni uongo, sio jambo la kweli. Mtu mzima na ana hela zake, anamiliki nyumba zaidi ya 10 pale Mbezi Beach na ana watoto zake wapo huko huko nje ya nchi ambapo yupo yeye. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo si kwamba mtu mzima akurupuke, na tumeenda mpaka serikali za mitaa, wajumbe wakaturuhusu tufungue na nyumba, ina maana ni kweli. Sio jambo la uongo, si jambo la kusingizia. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea yule mzee amesema kesi ipo mahakamani. Kwa hiyo tumeachia serikali wamalizane naye.
Haijawahi kutokea labda vitisho baada ya kufanya kazi yenu kama hivyo, kwenda kufichua vitu ambavyo vilikuwa havijulikani, kupata vitisho kwa mtu muhusika labda kama hivi?
Changamoto zetu tunapitia, lakini sasa sisi huwa tuna balance story. Hatuwezi kuposti ama kupeleka maudhui bila kuipitia kwanza, bila na kuongea na mtuhumiwa mwenyewe ambaye anashutumiwa na iko kitu. Vitisho vipo. Mpaka tushaenda kuripoti sana Central, sana kawaida tu. Vituo vya polisi hivi. Tushazoeleka sana. Kwa wapate shida na sisi tena.
Bwana, Instagram pamenoga sana. Paula kaenda kusoma.
Paulo kaenda kusoma. Lakini nilisema. Nilisema kabla hajaondoka, Paulo anaondoka. Tena nilisema mimi mwezi wa 11. Paulo kaondoka mwezi wa 9 mwishoni.
Sasa wengi tulitegemea kuwa labda kutakuwa kuna ndoa kabla ya kuondoka shule na nini.
No, hizo processes zinakuja na kashapelekwa Mbeya kutambulishwa, kapokewa vizuri, na juzi mama mkwe wake alikuwepo hapa, alikuja kumuaga katika zile, ukiangalia ile video ambayo imepostiwa Instagram, mama yake Rayvanny pale yupo. Walikuja kumsindikiza Paula kwenda shule. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Paula anaenda kusoma, akirudi na mambo mengine yanaendelea.
Nilisikia kuwa Paula alivyoenda kutambulishwa nyumbani, wazazi wa Rayvanny walimkataa. Hizi ni story ambazo ziko chini chini.
Sasa wewe unasikiza story ambazo ziko chini, wale ukiangalia hivyo wale timu nani? Timu bi mkubwa, lazima waongee wanavyoongea. Faima katambulishwa, mama mkwe yuko hapa. Unaniambia tena katimu na nani? Kati mama mkwe yuko hapa kaja kumwaga mkwewe, anaenda shule. Haya, kafukuzwa saa ngapi? Mtoto kapita, mtoto mbichi, mtoto mteke, mtoto ana meno meupe, mtoto anuki mdomo, mtoto anuki kwapa. Sasa anafukuzwaje ukweni? Ana hekima zote.
Naambiwa ndo muda sasa wa bi mkubwa kurudi nyumbani.
Asubutu wewe, Rayvanny hajielewa wewe. Hawezi. Mimi nimekaa na Rayvanny, Rayvanny kaniambia hivi siwezi. Labda mbingu juu chini juu chini juu. Kashapita, kafanywa makubwa, kachoka, mwacheni jamani apumzike. Unaona sasa hivi ananenepa Rayvanny, mashavu anamtoka.
Ni yapi makubwa yaliyofanyiwa?
Hizo si za familia kijana. Sio kila siri itoke.
Alikuwa anachepuka sana sio?
Sijui.
Faima mzuri.
Lakini Faima nani?
Faima mzuri.
Ndiyo mzuri kwa uzuri wake, sema tu shida mfupi, lakini kwa uzuri mzuri.
Nakwambia kuwa na nini mrefu yeye?
Wewe unamuonaje Paula? Paula mrefu yule. Paula chombo. Paula vaa kigodoro. Wala hajaenda Turki yule. Paula shepu kuzaliwa. Alafu Paula akipaka makeup anaonekana mkubwa, binti kidogo kibichi. Yaani makeup mimi sipendagi apakage makeup wala vage mawigi. Asukage tu vitunguu, anapendeza safi kabisa mtoto yule. Kila mtu mzuri kwa wakati wake. Faima mzuri, Paula mzuri. Kwa hiyo sema tu wamezidiana, kuna vitu wamezidiana basi.
Anyways, kabla sijakuacha kuna system ya kuingia ndani, zile kadi, unaingia kwa e-card, sio unascan na nini au unaizungumziaje?
Tumejipanga. Ndio utaratibu. Kwisa ni mtu wa watu, Kwisa anapenda vitu vizuri siku zote, Kwisa anapenda vitu vya kizunguzungu muda wote. Kwa hiyo yeye ndio system ambayo sijawahi kuonaga, maana harusi imekuwa kama event tena. Umeelewa? Wakati tunaingia kwenye concert. Umeelewa? Kwa hiyo ni taratibu ambayo yeye kaiandaa na imani na wengine nao watapenda Tiger, sio mbaya.
Kama umependeza ndugu yangu.
Asante sana.
Ulipania sana hii.
No, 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 shughuli ya rafiki yangu lazima nijiandae. Niliambiwa muda mrefu tu kwamba ukialikwa alikika. Hii ndio maana halisi ya kualikwa. Nimealikika.
Wewe ni mtu wa karibu sana Kwisa. Nataka uniambie safari ilipoanzia, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinampa stress sana?
Kwanza ile unajua Kwisa hajazoea umati wa watu. Alafu pili hajazoea kukaa peke yake. Kashazoea lakini hajazoea kukaa ile sehemu moja peke yake. Iko kidogo ilikuwa inamtia mawazo. Na sisi tulikuwa tunamfariji kwamba vitapitaga tu hivi vitu. Iko tu.
Tutegemee siku za hivi karibuni Juma Lokole naye kufanya kama ambavyo Kwisa amefanya kufunga ndoa.
Insha Allah, kwa sababu ni kijana wa Kiislamu. Na si ndo mimi, sio kwamba sijaoa, mimi nilishaoa, nimekaa kwenye dumu kwenye ndoa miaka 9. Nimekaa na mke wangu Mama Ikram miaka 9 kwenye ndoa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo insha Allah panapo majaliwa, lakini mwakani Mwenyezi Mungu akitufikisha salama naenda kuoa Mombasa.
Sio tena dada yule mwenye maruani.
Wewe mwenye maruani alikuwa anatafuta kiki bwana, aende zake huko. Huyu hapa Mombasa nawapandisha ndege, mnaenda wote Mombasa. Nimechoka Dar es Salaam, wanaomba sana hela. Tuma mama anaumwa sikio, mama anaumwa kitovu, sitaki.
Okay, wakati anapiga story na Kwisa pale ni kuhusiana na meneja wa Harmonize kumtumia mchango wa dola 500, kitu ambacho hakutegemea kabisa, kwa sababu mlimfuata kule kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa zamani, mkazindua zindua madeni na nini, adaiwa sijui milioni 150. Ni kweli kwanza Kwisa amegewa milioni 500 na meneja wa Harmonize?
Kakuonyesha risiti?
Inaonyesha akasema
Sasa kumbe si anajua kakosea, anajikosha. Au kweli tao tuseme jamaa tumealikwa, akaalikwa pewa wapi? Hebu bwana nipumzishe mimi. Milioni 500 iko wapi? Wakigombania dola moja moja kule walipokuwa. Wewe wakumwangalia kutoa dola 500 unamuona pale.
si meneja,
We subutu we. Wewe ujishikilie na we mwandishi.
akasema labda inawezekana kwa kwenye dola 500 Harmonize naye atakuwa ametoa pasenti yake hapo.
Yaani yeye mimi namshangaa Kwisa ndugu yangu. Baada ya kuwashukuru watu ambao wamemchangia mchango mkubwa kina Kusaga huko, wakina nani, anaenda kushukuru watu ambao wa drama. Yaani yeye kaka drama muda wote. Mtoto huyu jamani.
Na leo tupana nafasi kukutana na mama yetu, mama wa ng'ari ng'ari. Ehe, mama shikamoo.
Mama wa dawa yao, Afkasti wa bara na pwani, ndo mimi.
Mama wa dawa yao. Mengine ambayo tuyajui.
Mengine umeyajui, Mrs. Mfaume.
Umependeza.
Marahaba, asante. Asante sana.
Kwisa, walipangilia mavazi ya kuvaa kwenye siku yake hii leo maalum kabisa.
Ndio.
Hayakukupa pressure wewe?
Yananipaje pressure wakati mavazi pale Ng'aring'ari ndio nyumbani kwao. Wanakwambia Ng'aring'ari it's all about shining. Kwa hiyo ni kushine. Kwa hiyo nilipoambiwa golden white nikasema aka naingia mjini ndugu yangu nikalisake. Basi ndo nikasaka nikapata list yangu hii, nikaenda Usinza pale kwa Love Design akanidesignia simple, lakini naweza nikatokea kwa watu. Nikaenda shughulini, nikaenda nikaongeza na hizi mbwembwe mbwembwe, basi na hivyo yani nikanoga nikatokelezea.
Okay, wengi tunakujua kupitia kipindi chako ambacho umekuwa ukiwafundisha watu wengi kuhusiana na mambo mbalimbali, familia, ndoa na vitu kama hivyo. Kwisa ni mtoto wako naweza nikasema pia. Ni vitu gani ambavyo umemshauri kabla ya kuingia kwenye ndoa au kabla ya siku yake hii nzuri kabisa?
Bahati nzuri Kwisa nimekuwa naye Clouds kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tulianza kufundana kabla hata hajapata mke, kumwambia kwamba hiki tunaenda hivi, tunafanya hivi, tunafanya vile, yani hivyo. Kwa hiyo alipotaka kuoa, nikamwambia Kwisa unataka kuoa kweli? Kweli? Akaniambia kweli nataka kuoa. Basi nikampa ABC za ndoa. Ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni mapenzi, kupendana. Ndoa ukiamua kuwa na mwenzio, unamvumilia udhaifu wake, awe ana kasoro zake zote zibebe. Ukishazibeba kila kitu kinakuwa kizuri. Lakini ukitaka kujua kwamba mwenzangu huyu anakosa kidogo, umecharuka, ana hiki umecharuka, hamwezi kukaa, kwa sababu kila binadamu ana mapungufu yake. Wewe una ya kwako, mimi nina ya kwangu. Tukivumiliana, tukibebana, weakness zako za kwangu ukazichukua, tunafika mbali. Lakini nikikosea kidogo, ukawa umeweka ugomvi, amuongei, amfanyaji, unaweka nani chuki kwenye moyo, hamwezi kwenda mbali. Kwa hiyo mapenzi ni kuvumiliana, ni kupendana sana, ni kushare urafiki, yale mambo yenyewe mnayotoa kina hayo, kutoa habari, mpe mpenzi wako mke. Yani ukikaa na mwenzio una kitu umekipata kinakuwashawasha, elezeaneni, fanyeni bondi ya urafiki. Akishakuwa rafiki yako, kila kitu mtaambiana, mambo yanakuwa smooth na mambo yanakuwa ng'ari ng'ari.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi Kwisa umbea utakuwa unaanzia nyumbani kwanza, anampa mke wake alafu unatuletea sisi kwenye runinga.
Unaanza ndio umbea wote wa global, sijui wa wapi, sijui wa wapi, sijui wa hayo, sijui wa nini, unauleta pale kwanza kwa mkeo au mumeo, mambo yanakuwa mazuri. Lakini ukitaka kuanza kutafuta marafiki ndio kunakuwa na matawi. Kwa una kitu ukishare ambacho sio cha kawaida na mwenzio. Unajua, kwa mfano wewe rafiki yako unaweza kumwambia chochote, yani kwamba mna share ile urafiki, vitu vya kipuuzi. Sasa vitu vya kipuuzi huwezi kumwambia mwingine, anaona mke wangu atanionaje? Lakini ukimwambia urafiki unakuwa mzuri. Bondi inapokuwepo kwa ma friend au marafiki wa kike, ndio hata kwenye ndoa inazidi kushikana, kwa sababu tayari mnaweza kuambiana chochote.
Okay, baadhi ya research ambazo zimefanywa na watu fulani fulani wanasema kuwa vijana sasa hivi wamekuwa wagumu sana kuoa na kuolewa, sijui niseme na hivyo wengine kuolewa, yes. Unadhani nini tatizo?
Wagumu kuoa vijana siku hizi bwana. Vijana wengi wanapenda slope. Umeelewa eh? Wanapenda slope. Kwa hiyo mtu akiona kwamba kuna mtu anamuweka mjini kwa mambo mawili matatu na nini, na yeye anatafuta maisha, anaona pale ndo anataka kutoka kupitia Mama kwa mfano limama kama mimi hivi akiliona kwamba ile Sakina ile linafanya kazi usiku kama greda, mimi ngoja nikajifanya nataka kumpumzisha. Hata Carrymastory alishawahi kunihoji nikamwambia hiyo kwamba anataka kupumzika kupitia mimi, ajione kwamba anataka kupumzika, lakini kumbe ni muongo. Anataka nini? Ile mimi ninavyopiga kazi apate cha kwangu. Mimi nina ushauri mdogo tu kwa vijana, waoe. Kuoa raha sana, ni rahisi sana, kwa sababu ni maisha ambayo wanaishi kila siku. Wanatafuta magirlfriend, wanaenda huku, wanaenda kule, lakini kama ataamua kukaa na yule mtu akawa ni mke wake, wanashirikiana kutafuta pesa. Pesa zinatafutwa. Wewe ukienda ukitoa 5,000 na mimi nikija nikileta 10,000, tukiweka 15 mezani, mambo yanakuwa mazuri. Lakini wao wanapenda kuteleza, ndio linalofanya wasioe, wanakimbia majukumu. Kwa hiyo ukikimbia majukumu ndio inakuwa namna hiyo.
Okay. Kabla sijakuacha uende ndani ukasherehekee na wewe, nataka nikuulize swali la kimbea kidogo. Tunaona sasa hivi kuna kapo ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona kapo ya Rayvanny pamoja na Paula, tunaona kapo ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Nataka nianze na kapo ya Rayvanny pamoja na Paula, unaionaje kama mama?
No comment. Naomba hilo nisilichangie kwa sababu ni mimi ni mama. Kama ni mama, mama yeyote anapenda binti yake awe binti fulani hivi ambaye katika jamii anabeba, hata mimi mwenyewe nakuwa proud kwa ajili yake. Kwa hiyo naomba hapo iwe no comment. Ila ukiniuliza mimi binti yangu, maana na mimi nina binti mmoja hivi, na mimi mkubwa mkubwa tu kwa sasa. Akinifanyia vitu ambavyo bado kwa stage yake, bado kwa stage yake, kwa sababu tamaduni za Kiafrika tunatambua kwamba mwanamume anapogonga mlango akijitambulisha, tukajua mchumba yake, tukamsend off, akaenda, na kuwa proud kwamba binti yangu nimeshamuoza. Lakini kama bado akinifanyia kitu kama kile
Kitu kama kile cha Paula na Rayvanny,
kitu ambacho no, sio Paula na Rayvanny tu, hata vijana wengine wanafanya wengi.
ila wao ndo maarufu kwa sababu tunawajua ndo vyo jamii.
Japo sitaki kwa stick sana hao, lakini mimi kitu kama hicho kwa kweli sikioni kama ni kizuri, kwa sababu unahisi kama vile kwa nini ionekane? Kwa nini isiwe kama ni ndo mmeamua kwa age ambayo bado hujatoka kwenye familia yako na wewe unahitaji kuwa baadaye kuwa mke wa mtu? Kwa nini iwe public? Kwa nini ni support? Yaani kuna maswali mengi kwa nini ambazo tuombe tuziache. Lakini Kusa na Aunty Ezekiel wakubwa wale. Sawa, wache wapendane kwa sababu wote wakubwa, under 18, under 18, under 20 huko, wache wa enjoy. So wameamua na wamezaa tayari. Labda huwezi kujua, labda wameoana siri siri. Unajua kuna ndoa za siri siri. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi ruksa kujidai wote, awe Paula awe nani awe nani, it's fine.
Anyways, mimi nikushukuru nisikuchoshe maana ndani kuna mengi huko.
Shukran sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.